Kile ambacho umewaletea kama ujumbe kutoka kwenye serikali yako tukufu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo ni siku ya ibada na uimbaji, Mheshimiwa Rais, ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo sasa tunapata wimbo kutoka kwa waimbaji wa kwaya ya Nyarugusu. Karibuni kwa ajili ya wimbo, na wimbo huu utakuwa na maudhui mawili. La kwanza utahusisha Jubilee ya miaka yetu 50, lakini maudhui ya pili yatahusiana na wewe pamoja na majukumu yako unayotekeleza katika nchi yetu. Kwa hiyo karibuni sana waimbaji kwa ajili ya kuleta wimbo ambao utaleta utukufu mbele za Mungu. Mungu atubariki sote.
Msikilizaji na mtazamaji, sasa wanaokwenda kuimba wimbo ni waimbaji wa kwaya ya vijana. Hawa ni AY Nyarugusu. Hilo ndilo jina maarufu la waimbaji hawa, waimbaji maarufu katika nchi ya Tanzania, hasa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na wanakwenda sasa kuimba wimbo maalum. Karibu.
Twaikabidhi mikononi mwa Mungu nchi yetu Tanzania, iongozwayo na Rais Samia na viongozi wamsaidiao. Mamlaka zote zimewekwa na Mungu wetu wa mbinguni, nasi twatii mamlaka, maana zinatoka kwa Mungu. Tunaiombea serikali awamu ya sita kwa kazi zote zinazofanyika. Bariki Bwana viongozi wetu wanapofikiria juu yetu, wapatie maono na hekima ya juu sana. Amina. Twasimama, twasimama kwa furaha tukipongeza serikali iongozwayo na Rais Samia. Kazi bado inaendelea, tumeona mipango mipya hata ile ya kimkakati. Maendeleo yanatuhitaji, tuungane na viongozi wetu. Tanzania ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, Samia. Tumuombe na wamsaidiao, ndipo taifa litabarikiwa. Tanzania ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, Samia. Tumuombe na wamsaidiao, ndipo taifa litabarikiwa. Uhuru wa kuabudu twapatiwa na serikali, nasi tuwe ni mabalozi wema, tukafanye kazi kwa bidii, tutaharakisha maendeleo. Tanzania ni moja, serikali ni Jubilee, Jubilee ya miaka 50 jiji la Dodoma ni miaka 50 ya utume na huduma kwa jamii. Injili ilifika hapa 1962 kwa njia ya vitabu, kutembelea nyumba kwa nyumba, mikutano ya hadhara, ndipo injili ikaingia Dodoma. Wainjilisti, wachungaji, wahubiri wakafanya kazi kubwa, wakalihubiri neno la Bwana, matokeo yakaonekana. Kutoka familia chache zikapanda, zikatengeneza kundi, likapanda, likawa ni kanisa, likazaa, yakawa ni makanisa, ukatengenezwa mtaa, hatimaye ikachipuka mitaa. Sasa ni jimbo lenye maelfu, hakuna kulia. Huduma za jamii sasa zinatolewa na kanisa, elimu inatolewa chekechea hadi vyuo vikuu, zahanati hadi hospitali, wananchi wanapata huduma, yatima, wajane pia na wafungwa wanafikiwa. Tushukuru na serikali yetu, tushukuru hakutuacha, ametenda. Kutoka familia chache zikapanda, zikatengeneza kundi, likapanda, likawa ni kanisa, likazaa, yakawa ni makanisa, ukatengenezwa mtaa, hatimaye ikachipuka mitaa. Sasa ni jimbo lenye maelfu, hakuna kulia. Kutoka familia chache zikapanda, zikatengeneza kundi, likapanda, likawa ni kanisa, likazaa, yakawa ni makanisa, ukatengenezwa mtaa, hatimaye ikachipuka mitaa. Sasa ni jimbo lenye maelfu, hakuna kulia. Tuseme nini? Tuseme nini? Ametenda.
Asante sana waimbaji wa kwaya ya Nyarugusu. Mheshimiwa Rais, hivyo ndio vionjo tu.